Asante basi. Na unajua tumeanzia NDC pale jeshi.
Hayuko pale mheshimiwa anakagua viti, muda si mrefu anajiunga na sisi hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye anaingia namba hiyo. Piga makofi, piga namba. Akina mama vigelegele. Twende namna hiyo. Aha.
Wazee hoye. KC hoye. Walemavu hoye. Sawa, nitaongelea hapa kidogo, lakini pia nitaenda kuzungumza wakati tunakabidhiana pikipiki, baiskeli. Mniwe radhi, jana nilikuwa nakabidhi pikipiki, ndio maana bado nawaza pikipiki. Kwanza niwashukuru sana na poleni sana kwa kutusubiri. Kwa kweli tumetoka mbali, kazi nyingi, lakini zote hizi ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu anajiamini na anaendelea kujiamini kwa watu ambao wamewateua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, niwapeni sana pole wananchi wa ukanda huu. Juzi juzi kwenye mvua zilizonyesha zilisababisha uharibifu wa barabara na madaraja kadhaa. Tuliona pale kwa Ndevu Tegeta, tuliona daraja la pale Kunduchi unapoelekea pale Mtongani, tuliona daraja la pale JKT Mbweni, tuliona pia daraja la pale Boko, tuliona pia daraja la pale linalotenganisha Bagamoyo na Dar es Salaam, tuliona pia daraja la hapa, daraja la Tanganyika unapoelekea Kinzudi kutoka hapa Salasala, tuliona pia kuna daraja la pale Mbopo, tuliona pia daraja la Msumi kule Ubungo na madaraja mengine kwa upande huu pia yaliathirika. Lakini ndugu zangu, mimi na mkuu wa wilaya tulilala site ili kuhakikisha madaraja yote yanaanza kupitika haraka. Na kama mtakumbuka, niliwahi kusema kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao tunapata maji ya mvua zilizonyesha Dar es Salaam na tunapata maji ya mvua yanayotoka kwenye mikoa mingine. Jana pale Tabata mvua haikunyesha, lakini ghafla walikuta maji mengi yaliyotokea upande wa Kisarawe. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu wa Dar es Salaam, mimi niliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Pale Mbeya pana eneo kubwa kuelekea kule Kyela. Mara nyingi hupata mafuriko makubwa kutokana na mto ama eneo hilo kuwa bondeni, panaitwa Tenende. Niliwahi kwenda kuwaambia wananchi kwamba eneo hili ni muhimu kuhama, kwa sababu mkiendelea kubaki hapa mtakuja kufa kwa maji. Jibu alilonijibu watu wale walisema, mkuu wa mkoa, wewe unatoka Iringa, hauyajui maji, sisi tunayajua maji, na ikiwezekana tutapiga mbizi. Wakati maji yamejaa, nilipokwenda pale nilikuta kuku wamepanda juu ya mti, halafu nyumba zimezingirwa na maji. Nikasema nashukuru sana kuku hawa kwa sababu wana akili kuliko watu wanaoishi eneo hili. Naomba tena nirudie hapa kwetu Dar es Salaam, nikiwaambia wana Dar es Salaam tuhame kwenye mabonde, na nikiwaambia wana Dar es Salaam tuondoke kwenye mikondo ya maji, msidhani mimi mkuu wa mkoa nafaidika kwa wewe kubaki au kuondoka kwenye eneo hilo. Na maanisha kwamba maji yakija hayataanza na mimi ambaye siko bondeni, bali yataanza na wewe uliye bondeni na wewe uliyejenga kando kando ya mto. Na ndio maana mnakuta ndugu zangu wana Tegeta na ndugu zangu wana Salasala na ndugu zangu wana Kinondoni, sijatoa pole hata kidogo.
Kwa mtu yoyote yule ambaye nyumba yake ilikuwa kando kando ya mto au kwenye mabonde. Kwa nini sijafanya hivyo? Kwa sababu nilisema maji ni mamlaka. Maji ni mamlaka, na mara nyingi huwa yanapenda kuheshimika. Ukionyesha wewe kutoyaheshimu maji, yatakudhalilisha. Mmeona kilichotokea hapo kwa Ndevu Tegeta, baadhi ya watu walisombwa pale kidogo. Mmeona pale chini magari yamesombwa. Uongo kweli?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.